London Heathrow, I'm here. Come in your screen, this is Barnaba Classic. You doing ready for the show? Up Independent Day. As you can see, London boy, London boy. Are you guys ready? Pull up, pull up.
Video ambayo umetoka kuisikia hapo ni msanii Barnaba akielezea show yake ambayo anakwenda kuperform siku ya uhuru wa Tanganyika kwa huko London, kwa wale wa Tanzania ambao wanaishi huko. Sasa ukipitia kwenye ukurasa wa kwake Abdu Kiba, yeye ameweka kabisa videos zikionyesha jinsi gani anaperform kwenye ukumbi na mashabiki wakiwa wako mbele yake hapa wakiendelea kula burudani. Sasa ukifuata kwenye comment, mashabiki wengi hawajapendezwa na watu walikuwepo humo ndani, kwani ni wachache sana. Huyu hapa amekuja kucomment hapa kupitia kwenye posti hii ambayo ameposti Abdu Kiba akisema mbona hata watu 20 hawafiki. Mwingine akaja akasema ni mambo ya aibu, kikubwa umepata pesa. Huyu akaja kusema ambao hatujaelewa show tujuane, maana kama wanahamasisha chanjo au. Huyu akaja kusema ningekwambia mimi uje upige show home kuna watu 10 ungekataa, ila kwa kuwa UK umekubali. Huyu anakuja kusema hahaha, da, sasa hiyo ni show au ni mazoezi ya kupanda kupiga show ya Fiesta? Sidhani kama hata hela yako ya nauli imerudi. Huyu anasema jamani, hata hivyo kapata si haba, maana tangu jana kuna snow, sehemu zingine haziendeki, frost, huwezi kwenda mahali hakuendeki, huu sio wakati mtu huwezi kwenda kusikiliza muziki na barabarani snow, kutafuta kudondoka, baridi kali. Sasa huyu anaweza kama ametoa sababu kubwa sana kwa nini Abdu Kiba na Barnaba watu hawakujitokeza wengi kwenye show yao hiyo. Akasema kuna snow kubwa sana, na hata video hii ambayo nakuwekea hapa unatazama ni video ambayo inamuonyesha Barnaba akiwa amevalia makoti na nini akitembea barabarani, ni snow kali kweli kweli. Sasa kama ni sababu hii itakuwa ni kitu kikubwa sana, lakini tukiachana hivyo, sababu nyingine kubwa inaweza ikawa kwa sababu ni siku ya uhuru wa Tanganyika, kwa hiyo inawahusu wale ambao wanahusika tu, sio show kutokea watu wa Kenya, watu wa Uganda au watu wa sehemu nyingine za Afrika ambao wanamfahamu Abdu Kiba na Barnaba kwenda. Sidhani kama ingekuwa ni show ya kawaida wasingeenda kuwasupport wasanii hawa, maana tafahamu London kuna Wakenya pia ambao wanasikia Kiswahili na wanaongea pia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni sababu, kwa sababu ni issue ya Kitanzania sana, kwa hiyo wameamua tu kualika na kuwapa chao, na naamini kabisa atakuwa wamelipwa pesa nzuri, ndio maana wako hapo kwenye show na nauli kila kitu atakuwa ameshalipiwa. Lakini ukiachana na Abdu Kiba pamoja na Barnaba, lakini pia Christian Bella alikuwepo. Show imekuwa ya moto kweli kweli, na ukiangalia wasanii hao ni wasanii wakubwa sana. Kukosa watu sidhani kama wangekosa watu kama ingekuwa ni kipindi kizuri, lakini pia kuna snow, kwa hiyo inaweza kuwa ni sababu kubwa. Lakini pia sababu nyingine ni issue ya Kitanzania, yani siku ya uhuru wa Tanganyika. Kwa hiyo watu ambao wanaongea Kiswahili lakini sana sana ni Watanzania. Lakini ukiangalia vizuri katika video hizo pia utawaona kuna wazungu humo ndani. Kwa hiyo si haba bwana. Na check comment yako hapo, utakometisha Msasa kisasa zaidi.
Nani kama mama ya mboka? Malezi ya mama, elimu ya mama haina ada wala cheti, ni zaidi ya elimu ya chuo kikuu. Nikikumbuka zamani nilipokuwa mtoto, nikilia usiku, mama lazima utakesha na mimi.